Bana, majirani zako kutokea pale Kariakoo, mitaa ya Msimbazi na Twiga na Jangwani, jana wameweza kushinda ushindi mwembamba wa bao 1-0. Hii inaleta taswira gani kuelekea nusu fainali?
Kwanza ni kushukuru umetambua mimi na wao ni majirani, sio dabi au sio wapinzani. Kwanza hapo nikupe sifa kubwa sana, hongera sana katika hilo madogundua, kwa sababu mimi upinzani na yule tulishaumaliza miaka mingi sana. Tumebaki sema majirani, mitaa Kariakoo, Twiga na Jangwani, na wako Msimbazi. Kwa hiyo jana nimeona walikuwa wana harakati kutaka kujivunja. Wamejitahidi sana, lengo wajivunje. Lakini kwa sababu ndugu zetu wa mafunzo uwezo wao mdogo, walikuwa wameruhusu goli moja. Lakini lengo sasa la Simba ilikuwa jana wajivunje kama kwenye muungano. Ile sasa kutaka maana nimesikia mtaani huko wanazungumza, oh, sisi tunajiandaa tarehe 3, wewe ujiandaa tarehe 3, kujiandaa tarehe 3 kuna mechi za muungano hazijaisha. Umeelewa? Kwa hiyo jana mpata ushindi wa mwembamba, ushindi kiduchu unaoonyesha sehemu yao kubwa na madhaifu. Umeelewa? Ni vigumu sana kucheza na timu ndogo. Kucheza na timu ndogo ambayo yenyewe inakujua wewe vizuri kuliko wewe kuijua yenyewe. Sisi wakati tunamfunga goli 4 mtu fulani kwa kwenye muungano, maneno mengi sana yakatokea. Tukaenda muungano sisi. Wewe Yanga kununua kombe la muungano hili. Yanga hii.
Walisema amenunua tena.
Ndio maana tukawaambia wote waliopata sare katika duru la kwanza ambapo Yanga alikuwa amejeruhi zaidi ya 7, tunakwenda kuwauliza msimu huu walipataje sare kipindi hicho. Kwa hiyo swala la kusema Yanga ananunua dhidi ya Wazanzibari wale, Mwembe Makubi, jina yenyewe Mwembe Makubi, tukanunua sisi wale.
Mwembe Makubi.
Kwa hiyo kwanza ni kuonyesha kwamba wametudharau, lakini tuja kuonyesha sisi Yanga huwa hatuna masiara katika mashindano kama hayo. Uchukue ukumbuke kwamba Yanga ndio bingwa mtetezi wa kombe hili la Muungano. Kwa hiyo tunakwenda kutetea kombe letu kwa heshima kubwa na taadhima. Kila atakutana na Yanga Afrika ajue ana kazi ya kufanya. Ajue ana kazi ya kufanya, sio kunyima Yanga ubingwa. Apunguze uwezo wa kufungwa, apunguze idadi ya magoli kufungwa. Kwa hiyo tunashukuru sisi kushinda, lakini na wao jana kupata ushindi wao mwembamba tunawapongeza kwa sababu tunashukuru dua yetu imeendelea vizuri kwamba hawakuweza kujivunja. Tunaendelea kukutana nao tena. Wana kazi na Mlandege Jumapili, na tunawaambia Mlandege, tunaomba ndani ya dakika 5 za kwanza wao wameshawachia Simba goli 3.
Unasema?
Nasema hivi, dua langu ninaomba Mlandege ambao watakuwa na mechi siku ya Jumapili na Simba Sports Club, ndani ya dakika 3 baada ya mpira kuanza, Mlandege wao wameshaachia goli 3.
Maana umeuona moto wa Mlandege dhidi ya Singida Black Stars. Na useme ndani ya dakika 5 za kwanza wameshachia goli 3.
Ndio.
Mbona kama vitu havihusiani?
Mimi hapa nafahamu uwezo mkubwa wa Mlandege. Simba hana uwezo wa kumaintain mechi ya Mlandege. Hana uwezo huo. Ndio maana naiomba Mlandege yenye uwezo mkubwa. Siku ya Jumapili mechi dhidi ya Simba Sports Club, ndani ya dakika 3 mpira kuanza, wawaachie Simba goli 3 ili Mlandege atoke, sisi tutaendelea huyu. Tukamuulize aliwezaje kupata sare katika uwanja wa Amani ule ule, aje ajiulize na sisi tukamuulize. Wewe uwanja utakaotumika ni Amani ule ule, ni Amaan Complex, au sio? Tunahitaji Simba akajiulize, lakini sisi tukamuulize. Wakati habari matokeo yale sisi majeruhi zaidi ya 7, anajisifia na kupiga vigegele vingi sana, ulipataje sare ile? Kwa hiyo tunahitaji ama tunataraji Mlandege siku ya Jumapili amwachie Simba. Tunajua mashindano magumu lakini matamu, tutawapa hata pesa kidogo sisi bila Mlandege kufidia machungu, lakini wamwachie Simba ashinde ili sisi tukutane mai wetu siku ya finali hiyo. Tuna shida naye sana.
Bana, unajua moja kati ya kitu ambacho Yanga kinawasumbua ni Pila Ibenge. Na Jumamosi mnaenda kukutana na Florent Ibenge, mwalimu mkuu wa Azam Football Club na kikosi chake ambacho ni full mkoko.
Kama ulimfuatilia Ibenge vizuri katika mechi mbili, mechi ya kwanza kati ya na yeye, mechi alipata sare, sawa. Kumbuke Yanga alikuwa amejeruhiwa kutosha. Alisema Yanga timu nzuri, lakini tunakwenda kutumia madhaifu yao. Sawa? Ina maana tumeshajua Yanga anasema na madhaifu kutokana na kwa kosa wale. Jana bado nenda kasema kwa gazeti moja hapo imeandika habari zake za leo. Anakwenda tunakwenda kujipima na Yanga tena.
Anaenda
Sasa kwa sababu na sisi tunafahamu ili wewe una uwezo mzuri, uwe una uwezo kwanza cheza na Yanga. Na ndio maana Ibenge kocha mkubwa anakuambia tunakwenda kwa mechi ngumu, lakini tunakwenda kujaribu kucheza na Yanga, tutaonyesha uwezo mzuri kwa kupata matokeo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo anafahamu anakwenda kucheza dudu gani katika mechi ya kesho. Kwa hiyo Ibenge ni kocha mzuri, ni kocha mkubwa na mheshimu sana kwa heshima yake, lakini anafahamu anacheza na timu ya Yanga ambayo Yanga hii imekamilika. Hakuna asiyejua.
Ukija kichwa kichwa ukiwa saba hakuna manunuzi. Maana mtindo ulipo sasa hivi, Yanga akishinda nyingi kanunua, Yanga akifunga goli tatu sio kiwango. Watatuambia wao kama Yanga ana kiwango ama vipi. Ili haya maneno yasiwepo mjini, tunahitaji makocha wote wafanye kazi zake sawa sawa. Makocha wote wanakwenda kwenye muungano, wakafanya kazi ile, wakapofungwa waje na kauli thabiti, bwana Yanga hili ni dude.
Bana, unaona mwendelezo wa kiwango bora cha Faridi Musa Mariki baada ya kucheza game ya kwanza dhidi ya Mwembe Makumbi na kuweza kukiwasha. Unaona dhidi ya Azam akiendelea alipoachia.
Mchezaji sifa yake kubwa ni kucheza michezo. Unajua wakati ule benchi linaathiri sana wachezaji. Na Yanga ukiangalia ni timu kubwa ambayo ina watu, ina kikosi kikubwa, kila mmoja anaendelea kupata nafasi. Kwa hiyo kupata nafasi ndani ya Yanga ukicheza, basi kubwa ni kuonyesha uwezo. Faridi Musa kwa muda mrefu sana katika bench, this time around anaingia tena kwa muda mdogo, mwalimu anataka kumwangalia, nafikiri anarudi katika game kwa sababu anafahamu Yanga inataka nini na ipo kwa ajili ya kutetea Yanga Afrika. Kwa hiyo umemuona Faridi Musa yupo ni game, anaendelea vizuri. Tunaonyesha kabisa kama ushindani au pambana namba zake au kupata matokeo vizuri dhidi ya Yanga Afrika. Yeah.
Bana Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme ameonekana ni moja kati ya watu ambao wanakamia sana NBC Premier League yumo, Muungano Cup yumo. Bwana, tupe siri ya mafanikio, kitu gani ambacho kinamfanya Dube awe kama alivyo?
Watu wanaikamia Yanga Afrika. Unapomzungumzia Dube unazungumzia Yanga. Sawa bana. Kwa hiyo watu wanaamini Dube ndio watu ndio mstari wa mbele Yanga kupata matokeo mengi. Sawa? Ndio mchezaji mwenye magoli mangapi sana anaongoza kwa magoli ndani ya Yanga sasa hivi. Unaelewa? Kwa hiyo wanatamani kumvunja miguu asicheze, apungue ile magoli na hata ikiwezekana siku ya tarehe 3 asiwepo. Ndio wanatuma watu. Sisi tunachowaambia, Dube ni mali ya Yanga, Dube ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana pindi apata nafasi. Chezeni mpira. Mambo ukianza kama kaleti kwenye magoti tuache. Cheze mpira utaona uwezo wa Yanga, utaona wachezaji wa kina Dube uwezo wao utauona vizuri. Kwa hiyo wote ambao wanamuona Dube, Dube ni mchezaji ambaye ni professional, anafahamu nini akiwa uwanjani nini anahitaji. Kwa hiyo ni mwendelezo wa Dube na mimi namuombea Mungu Dube aendelee kupata afya njema mpaka tarehe 3 ambao watu watakuwa wenyeji wao. Maana hii muungano tutawapiga, hakuna shida. Wala hakuna shida. Tarehe 3 ambao wao wenyeji nyumbani kwao. Na sisi tunaomba kutupeleka Bunju. Kwa sababu mimi tunasikia mechi hii tunakadondoo itakwenda sehemu inapelekwa. Popote hapo na sisi hizi Yanga Afrika tunajivunia timu yetu, tunajivunia wachezaji wetu, lakini uongozi wetu bora wa engineer pamoja na GSM mamba mmoja ambao watu wanabika sana hapa mjini. Kwa hiyo tunaamini kabisa ile kikosi chetu tuna uwezo wa kushinda popote, hata juu ya mti sisi tutacheza popote, tuambie watu peke wapi, sisi shida yetu kupata pointi 3 dhidi ya mpinzani wetu tutakutana naye wakati huo.
Pengine fainali ya Muungano ikatokea Dar es Salaam Young Africans amefika hatua ya fainali. Ulipendekeza ucheze na timu gani? Mpinzani wako.
Dua langu unaenda mwanzo nahitaji kucheza na familia yangu.
Nani tena?
Moja, familia yangu ni mke wangu, kipenzi changu, huyu ndio mai wangu. Kwa hiyo ninapokutana na Simba na kuwa huru, sina shaka, najua kona zote nyumba yangu anafahamu penzi langu nahitaji nini kwake. Kwa hiyo sina shaka, namwombea dua, ndio maana Mlandege siku ya Jumapili amwachie Simba japo goli 3, apite Simba bila kipingamizi, tukutane siku ya fainali. Hiyo ndio langu kubwa.